Uhali gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, tunakupa update za kimichezo masaa 24 na huku tukiujuza kila mambo yote ya kimichezo ambayo yanakuwa yanazungumzwa katika pande mbalimbali za social media, TV na radio station, kwa maana tunakuhabarisha zile zote ambazo ni breaking news, lakini habari ambazo zinakuwa zinatufikia hivi punde, na tukiwa tunakujuza kila jambo muhimu kabisa ambalo linakuwa linatokea hapa Tanzania. Jana mchezo wa Young African dhidi ya Singida Big Stars au unaweza kaita kama Singida Fountain Gate, timu ambayo kiukweli imekuwa ikibadilika badilika toka kwenye Big Stars, Singida Stars mpaka sasa ipo kwenye Singida Big Stars. Ni mabadiliko ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara baada ya kubadilisha wadhamini na wamiliki mbalimbali. Lakini jana ilikuwa ni siku ambayo Singida walitaka kupoteza ushindi wa Yanga, kuchukua pointi 3 mbele ya Young African, huku mashabiki wakiwa wamejiandaa kwa kwenda kupata ushindi mzito na ushindi mnono. Max Nzengeli akaandika mabao mawili, Stephane Aziz Ki bao moja, ambalo mchezo huo uliweza kutamatika dakika 90, huku Yanga wakiwa wamefunga mabao 2-0. Kumlazi ni mabao mawili yaliyofungwa na Maxi Nzengeli katika nyakati tofauti tofauti, dakika 68, lakini pia katika dakika ya nyongeza. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, hapa Maxi Nzengeli ameweza kuzungumza kupitia mahojiano na Alwatan Abdulazizi, ambapo aliulizwa mchezo ameuonaje na malengo yake kuhusu mechi zijazo. Ameweza kuzungumza kwamba cha muhimu ni pointi 3 kuweza kupatikana kwa klabu na tuweze kwenda katika kilele, daima mbele nyuma mwiko. Lakini pia ameweza kumbusu mtoto huyu wa Young African, akiwa anaonyesha furaha kubwa sana kukutana na mtoto huyo katika mchezo ambao ulimalizika. Baada ya mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, mazungumzo ya Max Nzengeli ameweza kuzungumza kama hivyo, lakini wadau wanazungumzaje kuhusu alichokisema Max Nzengeli? Wanakwambia daima mbele, kadi ya njano na kijani, lakini wanakwambia mlipocheza na Ihefu maiki hazikuwa na betri. Huyu kaweza kuachana klabu ya Yanga kwamba mlipocheza na Ihefu mbona mkuwasha maiki? Hayo ni maneno ambayo, lakini ameweza kushambulia akasema mimi ni shabiki wa Yanga ila komenti yako imenichekesha kinoma. Mwingine akasema hawakuwa hoji maana Gamondi ndiye alitufungusha ile mechi alitufungisha ile mechi kuweka wachezaji 7 nje wa first 11. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, maoni ni mengi sana ya wadau kuhusu kile alichokifanya Maxi Nzengeli. Mwingine akasema jamaa hanaga mambo mengi, hata kuhojiwa huwa hapendi tu basi tu. Mwingine anasema jamani, huyo mtoto mashara, huyo mtoto aliyembusu Max Nzengeli. Mwingine anasema Azam bidhaa bora, wengine wanaiga tu. Mwingine anakuambia mtoto kama huyu kufanya maamuzi mazuri zaidi, kuchagua timu bora. Mwingine anasema jamani, Maxi hanaga hata kujishaua, angekuwa Morrison hapo, oh, hamna rangi tungeacha kuona. Mwingine anasema kapumzike tarehe 5, tunataka pointi zifike 21 mbele ya Msimbazi. Nini maoni yako mtu wangu baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment. Hizi ni kauli za mashabiki wa Young African ambao wanazungumza kile ambacho wamekitizama katika mechi ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Mwingine huyu ni the cute fans of Yanga anakuambia huyu Maxi Huyu anataka kuua watu, ila kazi haijaisha. Tukutane tarehe 5 tumalize assignment yetu. Mwingine anasema jamani, Sudi huyo mtoto ana bahati kukutana na Sudi Hassani na Maxi Nzengeli. Mwingine anasema mashabiki wa Yanga wana furaha sana. Ni kweli? Tuandikie upande wa comment. Mwingine anakuambia mwamba sana Ngana collab, sijui nani atakuwa MVP wa Yanga na wa ligi. Pacome, Aziz Ki, Askari, Nzengeli, Diarra. Da, Yanga hii who gonna be the best ever MVP? Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Max Nzengeli, Djigui Diarra na Lomalisa Mutambala. Huyu si Suda Hassani au hongera yako wananchi kwa ukweli, kwa ukweli mama yako si alichagua kuwa kolo dunduka, acha endelee kuwaona wananchi wakitalandati na kupendeza. Mpe pole mama Suda, mwambie aache kuwa kolo, awe mwananchi kama wewe. Mwingine anakwambia mambo 10 niliyoyaona Young African dhidi ya Singida Big Stars. Mwingine anakwambia anasema mambo 10 aliyoona. Moja, Dar es Salaam ni kijani na njano, wananchi kileleni kwa upepo mwanana wakiwa top performance. Mbili, ana sura ya upole kama mwanakondoo ndani akiwa ameficha ukatili, unyanyasaji wa kimpira, anachomekea kama mwalimu wa nidhamu. Mwite Max Nzengeli, anafunga na kuasisti mechi moja goli 2, well done Max. Nambari 3, Kelvin Kinjili, what performance! Mwamba ni beki lakini ni kama winga wa pembeni, ana kasi na anajua kutoa vipasi ndani ya boksi. Nambari 4, ukisikia mtu anasema beki hasifiwi, mwambie huo ni uongo, hajamwona Yao Kausi. Wewe utakaye usitake kumsifia tu, jeshi anajua kucheza na nyakati za washambuliaji wake na washambuliaji wa timu pinzani, yupo haraka kurudi kwenye zoni yake. Nambari 5, Maluf Tichek amekuwa na kiwango kizuri sana ndani ya kikosi cha Singida. Amekuwa bora kutengeneza nafasi moja na mpira wa faulo huenda anaitumia Singida kama njia ya kumfikisha nchi ya ahadi. Nambari 6, Joasi Lomalisa Africani Marcelo, huhitaji video clip fupi fupi za Azam TV ili kuona kiwango chake, wala huhitaji simu ya Infinix au Tecno kubwa na bado kugugo kiwango cha yule yuko bora sana. Nambari 7, Maurice Chuku na Kaseke Mwaisa Mtumbadi. Sabu zao zinahitajika mapema ili kuleta utulivu na kumiliki wa mpira eneo la kiungo, kitu cha kufika kila mara kwenye boksi la Yanga, kitu ambacho kilikosekana kwa Bruno Gomes kipindi cha kwanza. Nambari 8, Yanga imefanikiwa sana kwenye maeneo matatu. Moja, mabeki wa pembeni wamekuwa wakitumika zaidi kupandisha mashambulizi. Pili, eneo la kurejesha mpira ukitoka kwenye himaya yao. Nambari 9, tatu, eneo la viungo, washambuliaji watatu ambao ukimkuta Pacome, Aziz Ki na Maxi, utatu huu umekuwa hatari sana kutengeneza nafasi na kufunga. Kati ya magoli 20 yaliyofungwa na Yanga mechi 7, mabao 16 yamefungwa na viungo hao na Mdasri. Nambari 10, waziri wa raha Skudu Makudubela amecheza huku anafurahisha. Mbaya zaidi anachenga za mauzi sana, yanataka moyo kuzivumilia na ni kitu atafika mbali NB, kwani imewauma. Mtazamaji, haya ni maoni ya mashabiki wa Young Africa, lakini wadau wa soka la mpira hapa nchini. Tuandikie upande wa comment, mtu wangu, nini ambacho pengine unatamani kukiona au unatamani kukizungumza hapo. Tuandikie upande wa comment ili nawe tupate mawazo yako. Na kuamini sana, ndio maana umeichagua Mashushi TV. Lakini kukumbushe Wewe ambaye unamiliki ofisi, nyumba, biashara, kiwanda, unatakiwa kufunga CCTV kamera kwa ajili ya kulinda biashara yako. Mashushi TV tuna huduma ya kufunga CCTV kamera kwa bei rahisi kabisa, ambapo tunaweza kukuunganishia hasa kwenye simu popote ulipo duniani, unatazama usalama wa mali zako, familia yako na biashara zako. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Bilali mwanaspoti wako. Asante na karibu.